Maliza hizi issue za magendo. Unajua issue za magendo, mimi nitoe siri kwamba kodi zinapokuwa kubwa kwa wajasiriamali wadogo hawa, ndiyo magendo yanaanza. Magendo hayaanzi kama kodi ni reasonable, kwamba mtu anaweza kuafford kuilipa hiyo kodi. Kwa mimi nafikiri tukirekebisha hizi kodi kwa wajasiriamali wadogo wadogo, hakutakuwa na magendo, magendo yatakuwa zero. Kwa mimi naiomba mamlaka ya TRA na sheria kwamba tukitoa mamlaka kwa afisa wa TRA aliyoko eneo husika kuweza kumkadiria kodi mjasiriamali mdogo kwa bidhaa alizonazo, hakika magendo yatakwisha. Magendo yanazaliwa na kodi inapokuwa nyingi. Kwa hiyo tunaomba hili liangaliwe sana na mamlaka, namna gani ya kuweza kuwatreat hawa wafanyabiashara wadogo.
Kwa Watanzania na kwa Wanapangani, niombe sana tu comply kwenye kulipa kodi, tuachane na biashara ya kukwepa kulipa kodi kupitia bandari zetu bubu. Sisi tutaongeza doria za mara kwa mara kwenye maeneo yetu yote ya mipaka ya Pangani, na kwa kweli mfanyabiashara yote atakayebainika kukwepa kodi na kushiriki kwenye magendo, iwe umenunua, iwe wewe ni mtukati, kwa maana hawa vijana wetu wa bodaboda ambao pia wanatumika kusafirisha bidhaa hizi, iwe mlaji yoyote kati ya hii chain ya ukwepaji wa kodi, tukikubaini tutakuchukulia hatua kwa mujibu wa sheria.
Mkoa wa Tanga ni moja ya mikoa ambayo ina changamoto kubwa ya udanganyifu kwenye bidhaa zinazoingia, lakini pia na magendo. Kwa hiyo wito wangu kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Tanga na mikoa ya jirani watumie sehemu rasmi za mipaka ya Tanga. Kwa sasa hivi sehemu ambazo ni rasmi kwa kuingizia bidhaa katika mkoa wa Tanga ni Horohoro, mpaka wa Horohoro, bandari ya Tanga, lakini pia na bandari ya Pangani.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.